Dulla Makabila kahusika kwa asilimia 80.
Yeah, ni msanii ambaye ni tajiri, ni msanii ambaye ana hela, ni msanii ambaye ni mheshimiwa.
Tegemea kumuona leo Dulla lakini hajafika. Sababu pengine ni nini?
Ana show leo, yupo kazini. Yes, mnaona. Yaani kitu kizuri kinajionyesha. Napenda, nafurahi, napendwa, naridhika, na enjoy. Yaani kila kitu mtu wake au msanii, hiyo ni kazi yake, haihusiani na maisha yake private, haihusiani na mahusiano yake. Kwa hiyo siwezi kumuongelea sana. Ana vitu vyake, anajua na mimi nina vitu vyangu, ndio maana ukiona watu wako pamoja kuna vitu wameelewana.
Yes, mambo vipi ladies and gentlemen, king and queens, mimi naitwa Gadizo, karibu kwenye exclusive interview. Hii ni Global TV, nipo na Unstoppable Pendeza. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Karibu sana Pendeza's headquarters.
Okay. Bana, nikupongeze, umependeza kwanza kuanzia juu mpaka chini. Hapa kwa haraka haraka kama kiasi gani hivi?
Kwa haraka haraka kama milioni 3 fulani hivi.
Milioni?
3 fulani hivi. Kwa haraka haraka.
Milioni 3 juu mpaka chini.
Juu mpaka chini.
Hongera sana.
Asante sana.
Wanamuona sana Dulla hapa, wanajiuliza Dulla vipi? Dulla Makabila anapendeza, nini kinaendelea?
Kwanza kabisa Dulla rafiki yangu, pili ni msanii, pia hapa kuna studio, si umeelewa? Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo lazima tu mtatuona pamoja, mtatukutanisha. Yes.
Dulla kahusika kwa asilimia ngapi labda hapa mpaka hiki ambacho tunakiona leo kimeweza kufanikiwa?
Sema nini? Sema nini? Salimia sema nini? Yeah.
Dulla Makabila kahusika kwa asilimia 80.
Yeah, ni msanii ambaye ni tajiri, ni msanii ambaye ana hela, ni msanii ambaye ni mheshimiwa. Hata kama wewe angekuwa ni wewe anakuambia nataka nikusupport kwenye jambo lako, unataka nini, na ukamwambia, unafikiri ungekataa? Hakuna mtu ambaye angekataa, angepewa nafasi yoyote angekataa, hayupo.
Ushikaji wako wewe na Dulla Makabila ulitokana na nini na pengine ulianza lini rasmi?
Umeanza toka 2020 na sikumbuki, lakini nakujua sisi ni washikaji toka 2020. Yeah.
Mlikutana wapi?
Hapa pale mjini Dar es Salaam. Mimi sinajua hapa nimehamia Dar es Salaam 2020. Kwa hiyo ile nilikutana naye kwenye harakati kujitafuta mjini, tulikutana, tuka vibe, tuka match na tukawa washikaji.
Na nani alianza kumcheki mwenzie?
Sasa kuna ushikaji, kuna nani anaanzaga kumcheki? Tuli vibe pamoja, unajua kwenye story hapa tunaweza tukaondoka hapa wote tumebadilishana namba. Hamna mtu alianza kumcheki mwenzie. Vibe. Yeah.
Mlikutana wapi kwa mara ya kwanza na Dulla?
Kwa mara ya kwanza sio alikutanisha manager Walter. Ni manager Walter pia alikuwa ni manager yake, alikuwa ni manager yangu. Kwa hiyo tulikutana kitu kama hiko. Yeah, mazingira hayo.
Okay.
Yeah.
Wengi walitegemea kumuona leo Dulla lakini hajafika. Sababu pengine ni nini?
Ana show leo, yupo kazini.
Okay. Wifi yako na vipi? Mnaonekana kama sasa hivi msha cop up, ni washikaji kabisa, mnapendana.
Yeah, nampenda sana. Nampenda sana.
Nini ambacho pengine unakipenda zaidi kwa wifi yako mpya huyu ambaye wanasema ni Amina Vikoba?
Napenda anavyonipenda, anavyonichukulia kama mdogo wake, ananijali, ananithamini, ananifariji. Kwa hiyo napenda kila kitu kutoka kwake. Yeah.
Ni wifi wa aina gani?
Mzuri, mkarimu, mcheshi, ana busara. Yeah.
Watu wanasema sasa hivi like wanakuona una furaha sana kwenye mahusiano yako ambayo upo nayo sasa hivi kuliko hata mahusiano yako ya zamani, the way you look, appearance yako na kila kitu ambacho kinakuhusu wewe. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Yeah, ni kweli nyinyi wenyewe si mnaona. Yaani kitu kizuri kinajionyesha. Napenda, nafurahi, napendwa, naridhika, na enjoy. Yaani kila kitu. Yeah, yaani nafurahia, yaani ninafurahia sehemu niliyopo, ndio maana unaona hata nanawiri, na nuru, navutia. Yes.
Okay. Wewe sasa hivi na ex wako kwa maana ya Lukamba, mna ushikaji bado mnawasiliana? Achana kuhusiana na mahusiano, labda kuna ushikaji ambao bado unaendelea baina yenu kuhusiana labda na masuala ya muziki, kwa sababu pia wote ni wanamuziki, lakini pia hata kama kuna vitu vingine labda as friends.
Mheshimiwa amenikataza kumuongelea mtu yoyote tofauti na yeye. Kwa hiyo sina cha kujibu. Yeah. Na aliniambia mkiniuliza nimwambie amekataa, hataki.
Kwa maana ya boyfriend wako mpya hataki umuongelee.
Yeah. Yeah, hataki. Hataki.
Okay.
Namuheshimu sana, nampenda sana, kwa hiyo siwezi kumkwaza. Kitu cha dakika 2 siwezi kumvunjia heshima mwanaume wangu, siwezi kumuongelea, siwezi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na pengine Pendeza, kwa hiki ambacho sasa hivi kinaendelea, tutegemee kukuona labda umekuwa signed, kwa sababu Dulla Makabila ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Singeli ambao wanafanya vizuri.
Yeah, mnaweza mkaniona kwenye Makabila Records. Tegemeeni chochote.
Okay.
Yeah. Tegemeeni chochote. Aha.
Na pengine labda kuna wambea pia au watu baadhi yao wanasema bwana, hiki ambacho kinaendelea like wamesha kifeel na wamesha appreciate kwamba hii ni couple bora ama ni mahusiano ambayo watu wanakubali tayari. Wanauliza ndoa lini?
Inshallah, mimi sijioi, ndoa anapanga Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe ninaomba kama wanawake wengine kwamba yeye Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi nipate mume aliye bora na mimi nivae gauni la kijani niolewe Kiislamu. Yeah, ni ndoto ya kila mwanamke.
Lakini kuna watu wanasema kwamba bwana Dulla, kwa nini imekuwa haraka haraka hivi ukamwamini? Kwa sababu pia yule ni msanii mkubwa na ana watu wengi sana.
Watu wake au msanii, hiyo ni kazi yake, haihusiani na maisha yake private, haihusiani na mahusiano yake. Kwa hiyo siwezi kumuongelea sana. Ana vitu vyake anajua na mimi nina vitu vyangu, ndio maana ukiona watu wako pamoja kuna vitu wameelewana. Kwa hiyo picha za nje zipo. Sasa aache kazi kwa sababu ya mahusiano. Ni kitu ambacho hakiwezekani, tutakula nini? Yeye aendelee na kazi yake. Kazi yake inamhitaji azunguke na watu, awe na watu wengi.
Na wivu uko vipi baina yenu?
Asilimia ya buku. Hamna mtu asiyekuwa na wivu na mtu anayempenda. Kama mtu unampenda lazima uwe na wivu naye. Wivu ni muhimu. Yeah.
Waga wanachungulia DM za Dulla.
Vizuri, vibaya mno anajua. Kwa nini siangalie? Naangalia. Kwa hiyo hata wale wenye shobo mnaojisebokesha naona na ninawachola vile vile. Napenda tu kuambia hapa toki mtu wala ingii mtu. Mtaishia kuishia huko huko DM.
Na mara nyingi madada wanaokuja DM kwa Dulla waga wanasema nini?
Wanampenda, wanaomba hela. Wanampenda na wanaomba hela, wataomba nini sasa? Mabwana zao wana njaa, wana shida, wanatamani mabwana za watu.
Unajivunia kiasi gani Dulla Makabila?
Yani ni kitu cha kwanza ninachokithamini kwenye hii dunia kwa sasa hivi, afu vingine ndio vinafuata.
Dulla Makabila.
Hata akisema hii headquarter ifungwe, kesho inafungwa. Ndio.
Kwamba yani huyu ndo wanasema alpha na omega.
Final say. Yeah, ndio hiyo.
Kitu gani mara Dulla alishai kukukataza labda usifanye?
Nisiongelee maex. Kutoka bila ruhusa. Vingi, yani angalia vitu vingi, vingi.
Na kuna watu wanasema kwamba labda Pendeza, unajua kama hivi ambavyo umeachana na ex wako, sasa hivi wanasema Pendeza bwana ni mwanamke ambaye sasa hivi yuko na Dulla lakini anatumia sana hela zake. Yaani hizo kauli zimekuwepo.
Mimi mara mwisho sijui nimetumia pesa yangu lini. Mara mwisho sijui nimetumia pesa yangu lini, sijui. Mimi mwanaume wangu anajali sana. Sana. Trust me.
Na yeah.
Sikumbuki.
Na mara ya mwisho umeongea na Dulla alikwambia nini?
Ananipenda sana. Soma hapa, huu muamala.
Umepokea? Yeah.
Achana kiasi, soma tu hapa.
Yeah. Abdalla.
Basi.
Ah, anaitwa Abdalla nani?
Tunaendelea. Tulia.
Abdalla nani?
Tulia.
Ah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nafanya mambo kwa ushahidi.
Na unajisikia kiasi gani yani Dulla anavyokufanyia? Ni vitu ambavyo hukuwahi kuvipata kwenye ma ex ama watu ambao umewekwa nao kwenye mahusiano?
Sijawahi, nasikia raha. Najua yani ni kitu ambacho mwanamke yote kikitokea lazima akipokee na akibebe na yani na akifurahie. Yani ndo kama mimi nakifurahia sana. Kumbe kuna mtu alikuwa anasubiri kunitreat kama malaika na nilikuwa huko na wapumbavu tu wananipotezea muda.
Oh. Bana mimi nimeona na mimi waga sina kifua. Bana zaidi ya millions of money zimetumwa, nimeona muamala bwana. Nimeona muamala na umetumwa Dulla mwenyewe.
Hao ndo wanaume. Mwanaume na nusu, ukisikia wanaume ndo hao. So mwanaume anatakiwa awe na vitendo, sio mwanaume ana mdomo tu, vitendo. Hapana.
Yeah.
Hapana, sio mambo yangu tena.
Yeah. Bana nakushukuru sana.
Okay.
Okay, thank you. Karibu sana Pendeza Headquarter. Anytime, karibuni. Yeah.
Tunashukuru sana. Sasa hii tunatoa logo tunafanya challenge moja. Kwa mzee wangu na shoot challenge.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.